Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimewaita hapa leo kuja kushuhudia tukio adhimu, nalo ni tukio linaloendana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni juu ya mambo mema na kumcha Mungu na wala msisaidiane katika mambo ya maasi na uadui. Lakini pia kuendana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi, bora ya mtu katika watu ni yule ambaye kwamba anawanufaisha zaidi watu wengine. Nimeanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na nikayakutanisha na hadithi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo kwamba niko hapa leo mimi kukabidhi vifaa tiba mbele ya uongozi wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania, kifupi JUWAKITA. Vifaa hivi ni kama vile vitanda vya kujifungulia wakina mama, lakini na vifaa vingine vinavyotumika katika shughuli hiyo pevu ya kujifungua. Lakini vile vile miongoni mwa vifaa tutakavyokabidhi leo wheelchair, lakini pia zikiwemo boksi za huduma ya kwanza na walkers kama wanavyoita vile vifaa vinavyotumika kwa watu wasioweza kutembea na vinginevyo vingi tu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuvipokea kutoka kwa wahisani mbalimbali, na sisi tukaona ni bora na ni busara kuwakabidhi watu ambao kwamba ni laiki nao, na kama nilivyosema si wengine bali ni Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania wanahusika na mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye hapa mbele kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya hiyo, naye dadangu Da Johari, lakini na katibu wa jumuiya hiyo, wote wako hapa pamoja na wajumbe wawili mahiri kabisa. Hawa watavipokea vitu hivyo kwa niaba ya mwenyekiti Bi Mariamu Mtambo. Lengo ni kusaidia wasiojiweza, lakini pia sisi tunatangaza hivi tukiwa na lengo pia la kuhamasisha wahisani na watu wenye kupenda kheri, lakini watu wenye kuguswa na matatizo ya watu mbalimbali, hususan wakina mama na watoto, nao waendelee kujitokeza kwa ajili ya kusaidiana. Sote tunajua binadamu tunatofautiana hali, kuna anayejiweza na kuna asiyejiweza, na Mwenyezi Mungu anavyotaka wale wanaojiweza wasaidie wasiojiweza. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mungu ndio amesema katika Qur'an, mwenye uwezo mkubwa atoe kiasi cha uwezo wake, na yule mtu ambaye kwamba uwezo wake umefanywa finyu, basi naye asikae kimya, naye anayo nafasi ya kukitoa hicho hicho ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo hayo ni mambo nimeyasema kiufupi, lakini hapa tunaye mwakilishi wa mwenyekiti, naye atasema chochote kuonyesha namna gani anaupokea msaada huu, sisi tunaufikisha kwao, lakini kwa lengo la wao kuwafikishia wakina mama na watoto kwa ajili ya kuwasaidia katika hali zao zitakazowakabili. Ndugu yenu Walid Alhadi Omar Kawambwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'du. Kwa jina naitwa Ashley Hans Leopold. Ni makamu mwenyekiti wa wilaya ya Ilala, Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa kwa kupokea misaada kutoka kwa kaka yetu kipenzi kabisa ambaye ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa. Tunamshukuru sana kwa msaada huu aliotupa.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Johari Kapuku, ni mkurugenzi wa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA. Tuko hapa kwanza kabisa kutoa shukrani kwa shehe wetu wa mkoa Sheikh Walid kwa kuweza kutuita hapa kuja kutukabidhi vifaa tiba kwa ajili ya kutoa msaada kwa wenzetu ambao wako hospitalini wasiojiweza. Kwa kweli shukrani ya kipekee tunamtolea shehe wetu kwa kuweza kutukusanyia hivyo vifaa na kwa ajili ya mazao ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutaenda katika hospitali mbalimbali kwenda kutoa msaada. Kwa hiyo tunamshukuru sana shehe wetu, na pia kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa mkoa Bi Mariam Mtambo, kwa niaba yake tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kumwakilisha, na tunamwahidi shehe kwa hivyo vitu tutavifikisha sehemu husika ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawaomba ambao walikuwa wanaendelea kuleta misaada waendelee kutupa misaada. Nashukuru sana. Asante.